Leo nilikuwa nikizungumza na Mungu kuhusu kanisa lake, nini ambaye tunaweza kuzungumza na kanisa, na tukaona ya kwamba tunakaribia kueneza mwaka mzima, na kizi Mungu ni Mungu wa dalili na Mungu wa nyakati, akatupatia neno la wakati. Neno la wakati ni neno linafikaka kwa season yenye napendelea ikuwe, na Mungu akapenda tuzungumze na kanisa leo. Kichwa ya neno inasema kukomaa. Ina maana ya kwamba tulianza kwa siku moja, tukaongeza wiki moja, tukaongeza mwezi moja, na leo tuko na mwaka mmoja ambaye tunaenda tuko na komaa. Bwana sifiwe. Ndio maana Mungu alipendelea tuzungumze kuhusu kukomaa. Kwenye kuna hitajika kukomaa, ina maana ya kwamba watu wanaanza wako watoto. Kama wanasema mtu amekomaa, sawa vile leo nimeona kwamba ni neno la wakati, kwa sababu hata mama mwinjilisti alisimama hapa anasema namshukuru Mungu kwa sababu kijana wangu amekomaa. Ina maana ya kwamba inahitajika kukomaa. Kama Mungu alikuwa akizungumza nasi kuhusu kukomaa, haimaanishi ya kwamba hatukomaa. Hapana. Anataka tutoke kwa hatua yenye tuko, tupande tena kidogo. Ndio Mungu anahitaji. Ukiona Mungu anahitaji kanisa kukomaa, haimaanishi ya kwamba kanisa haikomaa. Kanisa inakomaa. Lakini Bwana anataka tena tutoke kulengo tuko, tupande tena kidogo. Kwenye kuko kukomaa na kuko mtoto. Kazi mtoto anaweza kufanya, mtu mzima hawezi ifanya. Mchezo yenye mtoto anaweza kuifanya, mtu mzima hawezi kuifanya. Ina maana ya kwamba kuna utofauti ya mtu mzima, mtu wa kukomaa na mtoto mdogo. Mtoto anaweza kucheza, kwa wale ambayo wanakuwa na watoto, wanaweza kucheza na mchezo wote, na mchanga, anacheza na vitu vyenye anataka, na anaweza kuharibu juu hajui kitu yenye iko na haribu kama ni ya samani. Lakini mtu mzima kila kitu anakishika kwa kizi kiko, kwa kizi anawaza, maana anajua hiki ni cha faida. Amen.
Amen.
Ndio maana Mungu alipendelea leo tupate kuzungumza kukomaa. Kukomaa yenye tunataka kuzungumza mchana wa leo sio ya miaka, sio kukomaa ya akili. Maana tukisabia masomo ama shule, Elia hana hata capacity ya kusimama mbele yako kwa degree uko nazo. Amina.
Amen.
Tukisabia kukomaa ya kizi tuko kwa kizi unajuaka kuongea, ina maana ya kwamba haiko kimwili. Sina hata capacity ya kusimama mbele yako kwa sababu unajuaka kuongea. Lakini uwajibu yenye Mungu anahitaji kwetu mchana wa leo ni kukomaa ya kiroho.
Amen.
Amina. Maana kimwili tumeweza, tumesoma, tuna miaka mingi, tuna vipaji vingi katika kimwili, tuna makazi, na kila mtu anashika pesa zake kwa kujere. Jere iko Kuichunga vizuri. That's vizuri, utakuwa ananisaidia kwa Kiingereza yako hii unajua sana. Manake anajua hesabu ya pesa zake, anajua kuitumia vizuri sana. Manake katika kukomala kwetu tunajua nikikuwa na hela ninajua namna gani ninaweza kuitumia. Ile inaonekana kukomaa kwetu. Lakini Mungu hahitaji vile vyote. Tunaanziaka kimwili kwa sababu ni mfano wa haraka, kwa sababu tunaishi ndani. Ndio maana tunaanzaka kutaya kimwili kwa sababu ni vitu vya urahisi yenye Mungu anapenda tukua najifunzia kwa juu tufikie fasi Mungu anataka.
Amen.
Ni mifano inatuma tunakuwa na urahisi wa kuelewa, ndio kimwili. Sasa tunazungumza kukomaa ya kiroho mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania sura 5 mstari wake wa 11, msomaji wetu wa Biblia, tunaanzia pale kwa mchana wa leo. Waebrania sura 5.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 14.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake.